Ipo sababu kubwa ya msanii Nandy kutafutiwa wataalamu wa kisaikolojia kwa sababu imefikia time Nandy hawezi kuhandle mihemko na maneno makali ya mashabiki zake kupitia mitandao ya kijamii. Moja kati ya jambo ambalo limewashangaza sana mashabiki zake Nandy ni pamoja na Nandy ambacho ameamua kukifanya kupitia Instagram yake. Niseme tu kwamba wakati na kujiuza juu ya kile ambacho amekifanya Nandy, kwa sababu imekuwa ni tusi ni kutusi kupitia Instagram yake, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Ikafikia time watu wakahoji kwamba maybe akaunti ya Nandy imehakiwa na mtu mwingine, kwa sababu huyu si Nandy ambaye tumemzoea. Lakini baadaye, baada ya kuchunguza, tumekuja kuconfess na kuamini pia kwamba huyu aliyekifanya hiki ni Nandy mwenyewe. Kwa hiyo sio mambo ya kuhaki wala nini. Lakini pia nikurudishe nyuma tu kwamba kupitia hizi akaunti za celebrity wetu kutokea hapa Tanzania, wengi wamepitia hii mikasa. Imefikia time kuhandle maneno ya mashabiki imekuwa ngumu kidogo. Leo nipo na baadhi ya majibu ambayo Nandy ameyatoa kwa mashabiki zake makali, lakini niko na kile pia ambacho amekizungumza mashabiki. Naamini kuna namna ukifuatilia ni kama walijaribu kumshauri vizuri tu, lakini Nandy kidogo swala la kuvumilia mihemko hii imekuwa ngumu kwa upande wake. Moja kati ya celebrity kutokea hapa nchini kwetu Tanzania ambao wana hii sifa ya kushindwa kuhimili ama kukidhi mihemko hii ya mashabiki kwenye akaunti zao, basi ni pamoja na binti wa kuitwa mama huyu bana wa kuitwa Elizabeth Michael Lulu, ambaye amekuwa pia akijibu sana mashabiki zake pale ambapo wanajikuta wanamjua sana. Bana amekuwa akiwapa zile ambazo zinawahusu. Sasa anatamani pia kupitisha hapa kwenye ukurasa na page ya Nandy ambayo mpaka sasa hivi watu wanauliza what is going on. Huyu anaitwa Miss Ine amesema ndo shida ya kuvaa mkanda juu ya tumbo, lazima ukuzalilishe tu. Hii ni nguo ambayo ameivaa Nandy na ikaonesha pia kama inampa shida kidogo, kwa sababu ni kama amevaa mkanda wa kubana tumbo lake, na unafahamu pia kama Nandy kajifungua juzi tu hapa, lakini yuko busy kinoma noma na mambo hizi za muziki. Sasa ni lazima kidogo kubana tumbo bana. Nandy amemjibu na kumtagi na akamwambia pia, kwa hiyo nilitakiwa kuvaa juu ya nguo. Anasema da, kuna tusi kalieka hapa. Anasema akimaanisha wanawake, kuna hili jina jingine sasa linatumika kwa wanawake. Anasema vyenye wivu bwana, akimaanisha hawa wanawake, akimaanisha wanawake fulani wa hovyo wenye wivu bwana. Anasema mwenzio navaa mkanda na unakaa vaa wewe, na anasema na unakaa vaa wewe kwenye pipa lako, fanya mashallah nini, acheni wivu, tafuteni hela. Kuna namna tu haya maneno yamepandana hapa, lakini nimejaribu kukuwekea sawa juu ya kile ambacho amekifanya Nandy. Hili lilikuwa jibu la kwanza kwa Nandy kwa shabiki wake. Yupo mwingine ambaye alijichanganya pia huku. Huyu bana yeye alimjia Nandy kwenye Instagram yake akimshangaa Nandy of course, akimwambia Nandy kwamba ushakuwa mke wa mtu, jiheshimu, kwani bila kuvaa ovyo anasema hutoonekana, ndio maana ndoa zenu huwa hazidumu nyinyi celebrity. Wakati wewe unafikiria juu ya hiki ambacho wamekifanya mashabiki kama ni ushauri mzuri ama wanakosa gani, unaniandikia ujumbe. Nandy amekuja kumjibu hapa chini akimtagi pia, amemwambia embu lea mama, punguza stress yako iliyodumu na machozi kama yote, tutakupa tuzo, endelea kujiheshimu mwaya, mke bora. Nafikiri huyu Nandy anamfahamu, anaitwa Linda Mbilinyi, amemtagi hapo na amemwambia pia. Hilo ndio jibu ambalo amelitoa Nandy. Sasa kuna muda kidogo Zuchu alipitia hii hali ya kujibu mashabiki ambao walikuwa wakimtukana kwenye mtandao wake wa Instagram, na watu wakasema kuna kila sababu ya uongozi wake wa WCB kukaa chini na Zuchu na kumjulisha pia kwamba industry ilivyo bana, usipende kujibizana na mashabiki. Lakini natamani uniandikie ujumbe pia juu ya hiki ambacho wamekifanya mashabiki. Unafikiri kuna ubaya gani? Kwa sababu nilichogundua walikuwa wakijaribu pia kutoa ushauri kwa Nandy juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Kwa mfano uvaaji wa nguo zake. Huyu mmoja anasema ushakuwa mke wa mtu, jiheshimu. Hata ukivaa nguo nzuri zenye kukustiri mwili bado utaonekana kwenye jamii na utaitwa msanii tu, hakuna haja ya kuonyesha mwili wako kama haujaolewa. Anasema ndio maana ndoa nyingi za celebrity wetu hapa Bongo pia zinashindwa kudumu kwa sababu ya hizi mambo ambazo mmeziendekeza. Bana, mimi nafikiri inatosha na itoshe kusema naweza nika sign out media hapa Na nikakuacha pia unaendelea kuenjoy na mambo mengi pia kutokea hapa Hot Chamber, lakini pia nikufahamishe tu kwamba baada ya dakika 3-2 mimi nitarudi hapa, niko na story mob nzuri ambayo ukikosa hakika utajiraumu mno kukaa mbali na Hot Chamber. So stay tuned, don't go anywhere. Dakika 3-4 tu mimi nitakuwa nimerudi, halafu mimi nawe tusemezane vizuri hapa hapa Hot Chamber. Nimekujuza mengi zaidi. Moja kati ya jambo zuri ambalo mimi nakuja nalo, sio mbaya, nikikusanua haitakuwa surprise. So stay tuned, endelea kuitazama na kuenjoy.